Haleluya TV, nikukaribishe katika wakati tena mzuri sana, na pengine naweza kusema ni maisha mapya, maisha baada ya ugonjwa au virusi vya korona. Sasa pengine unaweza kuwa unajiuliza ukiwa umekaa pale nyumbani kwenye kochi lako, inawezekana ukawa umelala kwenye kitanda chako, lakini pia unaweza kuwa uko barabarani unaendesha gari yako, lakini unatafakari au unatembea barabarani unatafakari maisha baada ya korona. Pengine ulipoteza kazi, pengine biashara iliyumba na vitu kama hivyo. Unawaza sasa katika kipindi hiki maisha mapya haya unayaishi vipi? Mwenyezi Mungu au Mungu aliye hai ana ujumbe kwako, na huo ujumbe unaopata kupitia mtumishi wake Nabii SS Rolinga wa huduma ya Omega Mbezi Beach Africana. Ana lipi la kukuambia? Mimi sifahamu. Mtumishi wa Mungu tuko naye hapa mwenyewe atazungumza nawe lile ambalo Mungu amemkirimia kwa ajili yako Mtanzania, kwa ajili yako wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV online popote pale ulipo ulimwenguni, sisi tunakufikia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, karibu sana, na tuko katika maisha mapya.
Asante sana. Amen. Kabisa. Ni maisha mapya kabisa, mapya mapya.
Nakumbuka ule mstari unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo.
Yes.
Sasa nawaza hapa inakuwaje? Mtumishi wa Mungu, kama ambavyo nimezungumza na mtazamaji wetu, natamani tupate japo neno la faraja katika kipindi hiki.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Yes.
Mungu anazungumza nini na sisi?
Amen.
Mungu anazungumza nini na mtazamaji ambaye anatutazama?
Amen.
Karibu baba.
Amen. Amen. Asante sana. Ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyosema mtangazaji wetu, kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la OmegaMinistriesChurchofAllNations lililoko Mbezi Beach Africana, na makao makuu yetu ni hapa Dar es Salaam. Ninakushukuru sana na endelea kunitazama kwa sababu inawezekana umelala kabisa, umekata tamaa, na wengine wameacha kabisa hadi familia zao wamekimbia, na wengine wameamua kuingia kwenye mambo ya ulevi, uvutaji bangi, madawa, kwa sababu wamepoteza kabisa kazi na haoni mwanga. Lakini neno langu la leo linaweza likakujenga na likakurudishia tumaini. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye tumaini la kweli na hakika. Kwa hiyo endelea kunifuatilia na nitakuletea mwisho wa kipindi changu, nitakuletea ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu ambayo yatainua pia imani yako. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nina somo langu ambalo ni fupi, ambalo linasema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Watu wengi tumekuwa tukisikia habari za imani na imani, lakini imani ni maandiko yanasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake imani ni kuwa na hakika, yani una hakika, yani una uhakika, hauna shaka, una uhakika wa mambo unayoyatarajia.
Hauna shaka.
Ni kwamba tumetoka kwenye kipindi kigumu, kuna maisha sasa baada ya kipindi kigumu. Yamkini kabla ya hiki kipindi kuingia, kuna watu mlikuwa mmepeleka barua za kuomba kazi, sasa hiki kipindi kikaingia, kila kitu kikasitishwa. Endelea kuona na kuwa na uhakika kwamba ile ofisi ulioenda kuomba kazi bado wanalikumbuka jina lako na bado wanakumbuka kwamba ulienda kuomba kazi pale, na uwe na uhakika utapata kazi eneo lile.
Amen. Amen.
Na wewe uliyepoteza kazi, imani inasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia kurudi kazini, hata kama kipindi hiki walikupunguza kazi, kipindi kigumu, amini baada ya hiki kipindi uwe na uhakika utarudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Maana imani ni kuwa na hakika. Kuna watu wamepoteza biashara, kuna watu wamepoteza mizigo yenu ya kibiashara kutoka nchi zingine. Kuna watu mlikuwa na connection na nchi zingine mkifanya biashara kutoka nje ya nchi na kuleta hapa kuimport vitu kutoka nje. Lakini leo nchi zote zilikuwa zina shida. Kwa hiyo uelewi baada ya hapa. Nataka tu nikwambie, maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni sawasawa na mambo yasiyoonekana. Unatakiwa uamini kile ambacho hujakiona kwamba kitaonekana, na uwe na uhakika kile ambacho unakitarajia kwamba kitakuwa cha kwako. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Nitaomba leo mtangazaji awe msomaji wa Biblia kama yule mtumishi wa Yesu alivyokuwa akimsomea Biblia walipokuwa alipofika kwenye kanisa la synagogue.
Amen. Ndio, Waebrania
11 mstari wa kwanza. Waibrania 11 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Waebrania
Lakini ukisoma pale juu kwanza 10:38 juu pale hapo hapo juu.
sawa, 10:38 nitasoma katika jina la Yesu.
Yes. Mm-hmm.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Umeona? Lakini mwenye haki wangu lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu. Nataka niongee na wewe ndugu yangu unayenisikiliza. Maandiko yanasema mwenye haki. Kama kazi umepoteza, ulikuwa unafanya biashara umepoteza, lakini ulikuwa uko katika haki, kila kitu chako ni cha haki. Umekuwa ukimwomba Mungu, ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, umekuwa ukitoa sadaka, umekuwa ukienda kusaidia yatima, umekuwa ukisaidia wajane, wahitaji kwenye jamii. Wewe ni mwenye haki. Kumbuka Mungu alikumbuka nyumba ya Kornelio, ambaye Kornelio alikuwa akimtolea Mungu sadaka siku zote. Kornelio ilibidi aende kutembelewa na watumishi wa Mungu wakina Petro. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikumbuka sadaka za Kornelio. Na wewe Mungu anaweza kawa anakumbuka yale mema ambayo umekuwa ukiyatenda. Kwa wewe ni mwenye haki wa Mungu, haijalishi umepita wapi. Kitendo cha kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Lakini kitendo cha Mungu kukuumba kwa mfano wake, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Haijalishi uko wapi, haijalishi umefanya nini. Usijihukumu, usijihukumu. Kuna watu wanasema mimi Mungu hata nikienda hawezi kunipokea, maana nilikuwa mwizi, nilikuwa muuaji, nilitoa mimba, nilikuwa nakula rushwa, nilikuwa hivi. Anajihukumu, nilikuwa kahaba, nilikuwa najiuza. Kumbuka Mungu aliamini ukahaba wa Rahabu na akapitisha kizazi cha Yesu Kristo. Rahabu alikuwa kahaba akijiuza, lakini Mungu aliangalia akaona huyu Yesu akaweza kupita. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuja kwa wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi ili awafanye wenye haki. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki wa Mungu. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Kama wewe ni mwenye haki ya Mungu, andiko hili linahusu maisha yako.
Amen.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Naye akisitasita,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha.
Ukisoma pale chini 39.
39 nasema lakini sisi hatumo miongoni mwao.
Hatumo miongoni mwao.
Mm.
Baada ya korona hatuko tena miongoni mwa wanao sita sita. Kuna watu baada ya hili janga wanaanza kusita, naanzaje?
Mm.
Wengine wanasema unajua nitarudi tena. Sio imani.
Mm.
Watu wengi leo, nataka nikwambie, ukitaka kuwa mtu mkuu ulimwenguni, usihesabu kupoteza. Yaani usihesabu riski.
Mm.
Hakuna mfanyabiashara aliyefanikiwa ambaye anahesabu riski.
Mm.
Watu wengi hatufiki mbali, iwe kwenye mambo ya kiroho hata mambo ya kimwili, kwa sababu ya kusitasita. Unaona kabisa hapa ninaweza kufanya, unaona kabisa kuna fursa fulani. Unaona kuna fursa ya biashara, kuna fursa ya kazi.
Mm.
Lakini unaambiwa nenda, unasema sasa wakija watu sina hiki, sina hiki, sina frame, sijui sina hiki, sina hiki, sina hiki.
Mm. Mm. Mtaji unatoa wapi?
Mtaji nitatoa wapi na nini?
Mm.
Lakini nataka nikwambie, kitendo cha kusitasita tayari unakaribisha zile roho, na hata ukianza ulisha sita sita zinakupiga ufiki mbali. Kwa watu wengi tunatakiwa kuishi kwa imani, si kwa kuona.
Mm.
Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto, anasema hata sasa tunaishi kwa imani, si kwa kuona.
Mm.
Imani ndiyo mtaji wa maskini. Maana anasema maskini ni matajiri wa imani.
Mm.
Sasa watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunamwomba Mungu, lakini tunataka kuchanganya na digrii zetu humo, masters zetu, uwezo wetu, fedha, ndugu.
Mm.
Unaenda kuomba kazi, lakini hapo hapo unatafuta mjomba yuko pale akusaidie, mwisho wa siku upate. Unatakiwa kumwangalia Mungu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, bali amebarikiwaye mtu yule anayemwamini Mungu.
Mm.
Kwa hiyo anasema hivi, sisi hatumo miongoni mwao
Mhm. Wasitao na kupotea.
wasita. Kitendo cha kusita tu umepoteza.
Mm.
Kitendo cha kusita tu umepoteza.
Mm.
Hata ukija kanisani, naona wanahudumia watu wengi sana kanisani, watu wa aina mbalimbali, wanawake, wanaume, watoto, wazee, vijana, mabinti, matajiri, watu wa maisha ya kati, watu wa maisha ya chini. Lakini kitu kikubwa ambacho tunashindwa kupokea ni kitu kinaitwa imani. Imani.
Mm.
Mungu ili ajibu maombi yako anaangalia imani. Mungu ili afanye kitu chochote anaangalia imani. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, haikunyesha.
Mm.
Na akaomba mvua inyeshe, ikanyesha. Kitu kikubwa kinachoweza kubadilisha maisha yako sio mtaji mkubwa ulionao, Sio ndugu walioko serikalini, sio elimu kubwa ulionayo. Ingekuwa elimu, maprofesa wote wangekuwa matajiri duniani. Ingekuwa ni nini, ingekuwa nini? Lakini kitu kikubwa kinachoweza kubadilisha maisha yako, pamoja na hicho ulichonacho, unatakiwa uwe na imani. Uone vitu vikubwa alafu uvifanye kwa imani, si kwa kuona. Anasema ukisita na kufanyaje?
Ukisita, anasema wasitao hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, ndio, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Na kupotea. Ehe. Umeona? Tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa mfano kipindi hiki ambacho kinaelekea mwisho cha corona, ambacho sasa kinaelekea kuisha, ni watu wengi wamepotea au wengine wamekufa kwa sababu ya roho ya hofu. Hofu kwa sababu ya taarifa wanazozipata kwenye mitandao, wapi, kila siku mtu anasikia wameongezeka wagonjwa hivi, wameongezeka. Ile imani kabisa ya kuamini kwamba Mungu anaweza akawasaidia inapotea. Kwa nini inapotea? Kwa sababu chanzo cha imani kwenye Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa hofu ama kushindwa ama mauti, chanzo chake ni kusikia habari mbaya, ni kusikia vitu vya kukuogopesha.
Okay.
Ukishaogopa tayari unapotea. Anasema sasa imani inatusaidia roho zetu ili tuishi.
Okay.
Ndio maana hapo ukisoma mstari wa kwanza kwenye 11 anasema basi
Imani ni kuwa na hakika.
imani ni kuwa na, yani huyu mwandishi ameanza huku mwishoni, alafu anakuja kukumalizia, yani kwamba conclusion au hitimisho, imani ni nini sasa?
Yeah. Ndio.
Anasema site site, si wenye haki wangu ataishi kwa imani, sisi hatumo miongoni mwao na nini. Sasa mwandishi anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hatufanyi vitu vikubwa kwa kuona, tunafanya vitu vikubwa kwa imani na kwa uhakika. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani ndo kitu kikubwa sana cha kufanyia mambo makubwa, au imani ndo mtaji mkubwa wa kukufanya ufanikiwe katika eneo lolote. Bila imani hauwezi kufanya chochote. Na anasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na maandiko anasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yaani kila kitu, hata ukiangalia hao wachawi wanaotumia nguvu za giza, washirikina, kila kitu ni imani. Mtu anaamini kwamba nikifumba macho hivi, nikapiga hivi mikono pa na paa. Anaamini na anafunga anapaa.
Ndio.
Na ile ukimwambia mtu mshirika kwamba amini baada ya maombi haya kansa imeondoka,
Shida kwa
shida. Akisikia ndo umemaliza kumwambia, akisikia tu kuna kichomi, anasema kimehamia hapa. Unaweka mkono anasema kimehamia na huku. Lakini wale upande wa pili wenyewe wakishaamini wanaamini jumla. Wanaamini jumla. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ni roho. Maandiko yanasema Mungu ni roho, na wamwabuduo katika roho na kweli. Anasema Mungu ni roho na anawatafuta wale wamwabuduo katika roho na kweli.
Kweli.
Na imani ni kitu cha kiroho. Ili uweze kukutana na Mungu unahitaji muunganiko au mkono au kitu cha kukuunganisha ambacho ni nini?
Ndio.
Ni imani. Na ukishakuwa na imani ni rahisi kupokea muujiza wako. Kwa watu wengi sana, nirudi sasa, watu wengi sana tunahitaji kujua uzito na ukubwa wa kitu kinachoitwa neno imani. Imani ni neno dogo, lakini ndo mtaji mkubwa wa kupokea.
Pengine mtumishi wa Mungu, kuna wale watu ambao wao tunasema kama Matoma wanatamani waone Wasikie taarifa fulani ambayo hiyo taarifa labda inaweza kainua imani yao.
Mpaka waone.
Mwanzo wakati tunaanza ulisema kuna ushuhuda ambao ungenishirikisha na kumshirikisha mtazamaji.
Yes.
Natamani pia kusikia huo ushuhuda ukoje. Alafu pia mtazamaji atapata nafasi ya kuweza kuuona moja kwa moja.
Amen. Amen. Kwanza kabisa yule mtu anayesema mimi mpaka nisikie nione, ukishasikia na kuona sio imani tena, ni uhalisia.
Inakuwa ni uhalisia, umeona.
Kusikia na kuona sio imani tena. Kusikia na kuona ni uthibitisho,
Kwamba hicho kitu kipo.
kipo, unakiona.
Okay. Ndio.
Lakini mtu mwenye imani, ndio maana maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maanake mambo ambayo unayatarajia hujayaona, ambayo ni bayana au sawasawa na mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Kwa hiyo imani sio mpaka uone, ukishaona sio imani tena, ni kitu kingine.
Inakuwa ni kitu kingine.
Na imani pia inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Katika kusikia neno la Kristo utasikia, ndio maana tunasoma Biblia.
Ndio.
Kwa mfano katika kitabu cha Yohana ile sura ya 5, ule mstari, ile mistari ya mwanzo, Yohana sura ile ya 5, tunaona kabisa Yesu alienda akakuta kulikuwa na mtu mmoja amepooza miaka 38. Anzia hapa mstari kama wa pili.
Hapo. Sawa. Kuanzia Yohana 5 mstari wa 2.
Ehe.
Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza.
Ndio. Ndio.
Kwenye mabano nasema wakingoja maji yachemke.
Yachemke, yatibuliwe na malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji.
Mstari wa 4 anasema kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji.
Ndio. Ndio. Ehe.
Basi yeye aliingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata.
Wa kwanza. Ndio. Umeona? Ehe.
Na hapa kwenye mstari wa 5 palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndio. Ndio. 38.
Mstari wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio. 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 Wataka kuwa mzima, kwamba ndani yako unaona nini?
Yes.
Yaani alitaka kuitafuta imani ya huyu, anachokiona ni nini?
Okay. Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Akamjibu. Akaanza kujitetea baada ya kujibu swali straight la Yesu. Na ndio hii ambayo ipo kwenye jamii tunayoishi.
Ndio.
Mtu hata ukimwambia chochote kwamba sasa umeshaombewa, umefunguliwa, umebarikiwa, nenda kaanze biashara. Akamwambia mtumishi wa Mungu, sina hata mtaji, naanzia wapi?
Naanzaje?
Nenda ufanye hivi. Anakwambia mimi sasa pa kuanzia ni wapi? Ndio hiki kilichotokea kwa Yesu.
Ndio.
Yesu alimuuliza, anamwambia unataka kupona? Baadaye ya kumjibu nataka kupona, anaanza kusema sina mtu wa kunisaidia kunitia kwenye birika.
Anasema mimi sina mtu wa kunisaidia birika.
Kwa hiyo watu, hii ni dhana ambayo ni ya kuanzia wakati wa Yesu.
Okay.
Ehe, endelea hapo.
Sawa sawa. Yule mgonjwa, okay, mstari wa 8 anasema no, hapo hapo anasema kwamba sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibiwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia,
Maana yake anamtangulia na overtake.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Uende. Ehe.
Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Yake akaenda zake.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza unaona huyu mtu alikuwa amelala hapo amepooza muda wa miaka 38.
8.
Kulikuwa kuna kisima cha Bethsaida, na kile kisima kilikuwa kina yani kama njia tano.
Ndio.
Kila njia wamelala vipofu, viwete, waliopooza wamelala. Kwa hiyo sasa malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji, alafu anayewahi akaingia anapona.
Anapona.
Sasa huyu ndugu alikuwa yeye wakitibua
Watu wanamuovertake.
wanawahi. Ndivyo alivyo mambo ya Mungu.
Ndio.
Unaona kwa habari ya kazi, mambo ya Mungu, watu wengi wakija kanisani, unashangaa unakuwa uko pale madhabahuni, Roho Mtakatifu anakupa ujumbe, kuna mtu fulani ana kitu fulani, au alikuwa na shida fulani, au unaona mtu fulani unatoka labda damu nyingi sehemu za siri, au una shida sehemu za siri, au una kitu fulani, unabii ambao kidogo kwenye mazingira ya watu unaweza kuonekana ni ukitoka ni waibu, mtu anaogopa kutoka.
Ndio. Ndio.
Sasa mwingine anasema mimi ngoja nitoke, yule anapona, badala ya yule mlengwa anapona mtu mwingine.
Ndio.
Ndio hiki mambo ya Mungu ni mambo ya kuwahi, kukimbilia, Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu Mungu anaombwa na watu wengi sana. Sasa watu wengi wakiwa kwenye mambo ya Mungu anaweza akawa anaona aibu, lakini mambo ya dunia hawaoni aibu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii imani, unapokuwa na imani, maanake unatoka nyumbani umeshajiandaa kwamba leo nikienda kanisani lazima nitapokea kitu changu, nitakuwa hivi na hivi.
Mm. Ndio.
Hata ukiona dalili fulani unasema ni kile nishakiona, utakimbia, utapokea.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Wengine wamekaa. Kwa hiyo uponyaji upo, mafanikio yapo.
Okay. Inategemea na mtu mwenyewe sasa. Mm.
Yesu hakuwahi kumponya mtu bila kumuuliza. Alimuuliza, unaamini?
Ndio.
Alimuuliza, imani yako imekuponya. Akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Mm.
Unaona, anamuuliza, nataka nikufanyie nini?
Ndio. Mm.
Kuna watu wanasema, watumishi wa Mungu nyinyi mnasema mnaponya, si muende mahospitalini muombee watu na nini na nini.
Mm. Mm.
Sasa hao Yesu alisema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ndio. Mm.
Sio kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unaelewa neno la Mungu,
Mm.
sio usiwe mwepesi kujibu maswali kama nenda hospitalini.
Mm.
Yesu hakwenda hospitalini, ila aliwaponya wenye haja ya kuponywa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na haja ya kuponya akaja kwa Yesu, Yesu lazima amponye.
Mm. Mm.
Lakini unapokuja kwa Mungu lazima uje na kitu kinachoitwa imani.
Mm.
Maana naenda kuombewa na atakachokitamka mtumishi wa Mungu ni Mungu ametamka.
Mungu ametamka, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa mfano nilikuwa nasema ushuhuda. Kwa mfano kuna mama mmoja ambaye utaona hapo, huyo mama nilizungumza kwamba niliona ilikuwa ni kama unabii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kuna mama mmoja ana shida ambaye naona tumbo linamtesa sana na amekuwa akipata shida ya kubleed kutoka damu.
Mm. Mm.
Yule mama akatoka na anasema alikuwa ana bleed sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akawa amejiandaa kwenda hospitalini, lakini baadaye akasema kabla sijaenda kuonana na daktari wangu ngoja niende kanisani.
Kanisani. Mm.
Alipofika kanisani alikuwa amekaa, unaweza ukaona huo upande ni mbali kabisa.
Mm.
Alikuwa amekaa upande wa mbali. Mimi nataka kuondoka madhabahuni, nimemaliza ibada, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu ana bleed.
Mm.
Nilipoongea yule mama akaja. Baada ya maombi, yule mama alipomaliza tu kuombewa, lile tatizo likakata, maumivu yakapotea, damu ikakata.
Mm. Okay. Mm.
Aliporudi
Mm. Ndio.
nyumbani, cha ajabu, siku ile ile tumbo likauma.
Mm.
Ghafla anashangaa alitokwa na kipande cha nyama kama unavyoona hapo, kikubwa kabisa.
Mm. Kikubwa kabisa.
Na baada ya kile kipande cha nyama hakijulikani kimeingiaje, kilipotoka kile kipande cha nyama tu, maumivu yote yakapotea na akawa mzima toka siku ile.
Mm. Mhm. Ndio.
Alivyokuja hapa kushuhudia, unamwona kama anavyoshuhudia.
Mtazamaji, bila shaka unajionea hiyo picha na hiyo ndio hali halisi jinsi ilivyokuwa, yes, kwa huyo mama.
Yes. Yes. Alivyokuwa anashuhudia kama unavyoona, wakati anashuhudia tunamuombea, unaona hapo mapepo yanalipuka.
Ndio.
Yaani ametoka lile tatizo, amepona, lakini akarudi.
Mm. Ndio.
Ndio maana hata Yesu alivyowafanya wale wakoma 10 wakapona, akarudi mmoja akasema wale kenda wako wapi?
Mm. Wako wapi?
Mbona amerudi tu huyu mmoja Msamaria?
Ndio.
Pia hiyo ni hatari nyingine nitakuja kufundisha.
Shukrani.
Yes, kurudi kumtukuza Mungu, kurudi kushuhudia.
Mm. Mm.
Kumbe wewe unajua umepona, lakini unaporudi unaona hapa Yesu alimtamkia baraka huyu mtu na ulinzi.
Ndio. Mm.
Unaporudi ukashuhudia, tunatamka ulinzi na baraka zingine.
Amen.
Sasa huyu mama alipomaliza kufunguliwa, angekuwa mwingine baada ya kuona kile kitu amepona asingerudi.
Angeenda moja kwa moja, ndio.
Lakini akarudi.
Mm.
Aliporudi kushuhudia, nguvu ya kushuhudia sasa hivi.
Mm.
Na neno linasema tunamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo.
Mm. Mtazamaji, tumsikie huyo mama mwenyewe akishuhudia kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yake.
Yes. Baada ya kushuhudia hiyo, unaona analipuka na mapepo yanaongea vitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo ambacho kinaendelea.
Mm. Ndio.
Alafu baada ya hapo kuna kitu utajifunza. Tutarudi nafikiri mtangazaji wetu atarudi tena.
Ndio, tutarejea tena.
Kwa jina naitwa Margaret Richard Ochomo. Ni kweli unabii niliotabiriwa na mtumishi wa Mungu SS Rolinga ni wa kweli kabisa. Nimeona nikitabiriwa juu ya afya yangu niliyokuwa nimekuja nayo hapa, nikaona afya yangu ikizidi kuimarika siku hadi siku, na lile tatizo nililokuwa nalo likaisha, na sasa hivi niko huru kabisa. Kwa upande wa mtoto wangu ana shida, amepata tu tatizo la ghafla la kugeuka macho na akaombewa, na tatizo hilo limekwisha. Neno langu la mwisho kwa wanaonitizama na wanaonisikiliza, napenda kuwakaribisha kanisani kwetu hapa Omega Eneo la Afrikana karibu na apartment za Sea Breeze. Nawakaribisha, karibuni wote, tuje tujifunze neno la Bwana na litufungue.
Na mtazamaji, bila shaka umejionea ushuhuda wa mama, namna ambavyo anakiri kwa kinywa chake yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Mtumishi wa Mungu, ni mambo mazito.
Unaona,
Kwa hivyo bila shaka mtazamaji ambaye ametazama na somo hili la imani, maisha baada ya corona yanawezekana.
yanawezekana. Kikubwa ni kuamini.
Ndio.
Kama Mungu anaweza akatoa kwa neno tu. Maandiko yanasema neno ndio linaloponya, neno ndio litiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu amemfungua huyu mama, wewe ulioko nyumbani unaendelea kufanya nini na kuteseka na kulala pale?
Kabisa.
Ni wakati wako sasa wa kuwahi. Utapata mambo mengi sana na vitu vingi sana kutoka hapa madhabahuni, na haya uliyoyasikia na kuyaona ni machache.
Amen.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen. Kwa Mungu yote yanawezekana. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha, lakini nataka nihitimishe kwa mtumishi wa Mungu kuwekea maombi maalum ambayo pia yatakutia nguvu kuweza kutembea, kuenenda katika kipindi hiki, maisha baada ya corona. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amekaa hapa akisikiliza na kutazama kipindi hiki. Baba, ninakusihi, achilia nguvu ya imani ndani yake, inua imani yake. Yule ambaye alikuwa amekata tamaa, imani imepotea, ameona maisha yameshaharibika, na achilia nguvu ya uponyaji ndani yake. Baba, kuna watu wamelala hapo kitandani. Basi wewe uliyelala hapo kitandani ambaye unaumwa, na ukitoka hapo unaweza ukapiga namba za simu hizo zinazopita mahali hapo kutoa ushuhuda wako, kwa sababu ninaamini saa hii unaenda kupona. Wewe uliyelala hapo kitandani, kama una simu yako, una television yako, ama una kitu chako chochote ulikuwa unatumia kunitazama, gusa simu yako kwenye screen, alafu gusa mahali unapoumwa. Utashangaa kuna nguvu ya Mungu itapita hapo, kwa maana maandiko yanasema Mungu wetu hana umbali, Mungu wetu yu karibu sana kuliko hata mavazi yetu. Na gusa hilo eneo linalouma sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na gusa huo moyo wa huyo mama uliokata tamaa, na gusa huo uvimbe kwenye tumbo, ng'oka kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ng'oka kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, huyu ambaye ana mateso ya uzazi, hajapata mtoto kwa miaka 5, miaka 10. Wewe ambaye mapepo yalichukua nguo zako za ndani yakaficha baharini, ng'oka hayo mapepo kutoka baharini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zozote kutoka kuzimu, roho za mateso, yes, roho za mateso, roho za mizimu, mizimu ya nyoka, mizimu ya chatu, chui, juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia uponyaji juu ya huyo baba, naachilia uponyaji uliyepooza, huyo uliyoko hospitalini, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaombea imani zao, imani yao Baba, imani yao, naomba imani zao, imani iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, natamka kufanikiwa, natamka kuinuliwa, natamka maisha baada ya kipindi hiki kigumu yapate kuwa maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi hapo ulipo, chukua hatua yako ya imani. Kama ulikuwa huwezi kutembea, kama ulikuwa huwezi, mahali ulipokuwa unasikia maumivu, unaweza ukakagua na ukaangalia kama umepona. Piga namba ya simu hiyo unayoiona hapo inapita. Toa ushuhuda wako. Kumbuka, unaposhuhudia unamnyima shetani nafasi ya kukutesa tena. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Vyema utoe ushuhuda wako ili umwaibishe shetani na kumshinda katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kanisa letu liko Mbezi Beach Africana, mitaa ya Kilongawima. Panda magari yaendayo Tegeta na Nyuki na Bagamoyo, shuka kituo cha Africana, ulizia kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga na utafika. Na Mungu wa mbinguni tunayemwamini na Yesu Kristo watakuhudumia kupitia madhabahu hii na kupitia mikono hii ya mtumishi wa Mungu ambaye unaniona mahali hapa. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia televisheni hii na vipindi vyetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen and amen. Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa time yako.
Amen. Amen.
Asante sana kwa ajili ya kuweza kushare na mtazamaji wetu pia na Mkristo mwana wa Mungu popote pale alipo ulimwenguni, kwa sababu tunafika kote Tanzania na nje ya Tanzania.
Amen. Amen. Yes.
Kwa bila shaka wametutazama watu wengi sana.
Amen.
Mimi nikutie moyo mwana wa Mungu ambaye unatutazama wakati huu.
Amen.
Mungu yupo, Mungu aliye hai, Yesu Kristo anatenda kazi katika imani ambayo mtumishi wa Mungu ameifundisha hapa, ndio hiyo hiyo ambayo itafanya kazi katika maisha yako punde tu utakapoamini.
Amen. Amen.
Basi kutakia wakati.
Amen.
Amen.